Wa Mungu, natamani kwamba sote tuelewe faida ya maombi, sote tuelewe nia ya Roho Mtakatifu. Najua kwamba kuna baadhi yetu tunapitia mambo mengi yanatusumbua mawazo, yanasumbua amani zetu, yamesumbua mioyo yetu. Tumekosa msaada, tumekosa kimbilio, tumekosa jawabu la maisha. Tumejiuliza maswali mengi tunapokaa, tunapotembea, tukakosa kujua suluhisho ni nini katika maisha haya. Lakini suluhisho ni kwamba ni Mungu tu ambaye awezaye kutufunulia siri zote za mawazo yetu. Ni Mungu ambaye tunaweza piga magoti kwake, tukamuuliza maswali ya maisha yetu akapata majibu yetu. Ni Mungu ambaye tunaweza inua imani zetu kwake, tukamweleze iliyo ndani mwetu, mfalme akapata kusikia kutujibu. Ni Mungu pekee yake ambaye aweza kutupa amani katika mioyo yetu. Ni Mungu ambaye pekee aweza kutuinua. Ni Mungu ambaye pekee aweza kutusaidia katikati mwa vita vyote vya kiroho, vyote vya kimwili. Ni Mungu ambaye aweza kutusaidia. Na masaa kama haya, mfalme wetu, tunapoenda kumwabudu masaa haya, yeye anaenda kushusha Roho wake Mtakatifu kwetu, naye atupe nguvu, atupe usaidizi, atupe ufahamu, atupe neema machoni pa wengi, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoenda kuomba masaa kama haya, mahali popote ulipo na ukaribisha, mahali popote ulipo shika imani pamoja nami, mahali popote ulipo tuishikane katika imani hii. Tunapoenda kuomba, tuombe kwa imani na kwa Roho. Basi sote tuombe. Bwana wetu mtakatifu, nakushukuru Jehova, nakushukuru mwenye enzi, nakushukuru Mungu mwenye nguvu zote. Sijaona Mungu mwingine kama wewe Jehova, sijaona wa ishara kama wewe Shama. Nakutukuza Bwana wangu, na kuinua mfalme wa amani, nalitajia jina lako masaa kama haya Shama. E Bwana wangu, kapate kushusha Roho wako Bwana, Roho wa utendakazi masaa haya mfalme ya usiku huu wa manane. Jehova mwenye uwezo, achilia Roho wako masaa haya Shama, ashuke kwetu mfalme mwenye uwezo ni wewe. Na kutegemea Jehova Jire, na kutegemea ni kwa ajili Bwana ya nguvu zako, na kutegemea Bwana ni kwa ajili ya uzima, na kutegemea Bwana ni kwa ajili ya uhai, na kutegemea Bwana ni kwa ajili ya nguvu ambazo Bwana unaweza kunipa kila siku. Asante Bwana ni kwa ajili ya utakaso. Asante Bwana ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Asante Mfalme ni kwa ajili ya kibali chako. Baba, niseme nini Mfalme machoni pako? Nainua imani yangu kwako Yehova mwenye uwezo. Baba, nikiamrisha Mfalme kwamba na nguvu za mbinguni zishuke kwangu Baba, na kwa kila mmoja yeyote aaminie. Nguvu za mbinguni Baba, na silaha zote za kiroho zishuke kwangu masaa haya. Tunapoenda Mfalme kulitaji jina lako, tunapoenda Mfalme kung'oa kila madhabahu, kung'oa kila mbegu yote isiyokuwa yako, kila mbegu yote muovu aliyoiweka. Ukaambia Yeremia Bwana kwamba umempa Yesu nafasi mbele ya mataifa na mbele Bwana ya falme zote, ili Baba apate kung'oa Bwana, kubomoa na kuharibu, ili apate Bwana kujenga na kupanda tena. E Mfalme wangu, tunapoenda Bwana kung'oa kila falme zote, kung'oa kila madhabahu yote yanayopingana ile iliyo ndani mwetu, iliyopingana Bwana kazi yako Bwana, ili kupanda mengine mapya. Naomba kwamba Mfalme Yesu, nguvu zako za ajabu zijivike ndani mwetu Bwana, silaha zote za kiroho, ujasiri wa kiroho Bwana, tupe neema, tupe nguvu. E Bwana, achilia sasa nguvu zako na Roho wako wa utawala Jehova ashuke sasa. Roho wako wa maombi Mfalme ashuke. Roho wako wa ujasiri Shama na ashuke. Roho mwenye nguvu zote ashuke. Roho wa kutuongoza na ashuke, aliye msaidizi wetu ambaye Baba Yesu ukatuagiza kwamba utatuachia msaidizi mwingine, kwamba utamuomba Baba wa mbinguni atupe msaidizi mwingine atakayeweza kutusaidia katika maswali yote Mfalme tunayopitia.
Katika nguvu zote Bwana ambazo zaweza pingana nasi. Roho Mtakatifu hupita vyote. Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu. Maandiko yaniambia kwamba Jehova, Roho Mtakatifu Bwana mahali popote alipo, e Bwana, pana uhuru katika mioyo yetu Baba, paweza patikana uhuru katika maisha yetu Jehova, ambao tumekosa matumaini katika maisha yetu Jehova, ambao kumekosa mfalme kudhihirika ukweli ndani mwetu. Yehova mwenye uwezo, Roho wako Mtakatifu atuwezesha. Roho Mtakatifu atupa nguvu na uwezo, atupa neema Baba. Asante Bwana Yesu ni kwa ile Roho wako Mtakatifu ambao tayari Baba umemshusha mahali hapa, tunapoenda kuungana Bwana na mbingu na malaika wateule mfalme mtakatifu katika maombi na sala za masaa haya. Yesu wangu mwenye uwezo, naomba achilia mbingu ifunguke, achilia mbingu Yesu ifunguke, itapike silaha Bwana zote Bwana za kupiga kila madhabahu yote ya kubishana maisha ya wana wako, madhabahu yote mfalme ya kifamilia, madhabahu Yesu ya ulevi, madhabahu yote yale Jehova, mengine Baba ni ya magonjwa yametesa wengi Baba, miaka nenda miaka rudi Jehova, wametafuta msaada Jehova, haijapatikana. Lakini Bwana Yesu atuambia kwamba unaweza ukaponya majeraha yetu, unaweza ukatufunga tena Jehova. Asante Baba mwenye uwezo, asante kwa Roho wako Baba, asante kwa malaika wateule watakatifu wako Jehova, ambao tayari masaa hayo Bwana pamoja na Roho Mtakatifu Bwana umewashusha mahali hapa Baba, ni kwa ajili ya maombi haya Yesu, ni kwa ajili ya maisha ya wengi Jehova, wapate kukombolewa mfalme kupitia maombi haya mahali popote Jehova walipo. E mfalme, natuma Bwana kusambaza nguvu zako, nguvu za uponyaji, nguvu za kuleta amani, nguvu za kuleta mfalme amani, uwezo wa kila aina. Yesu, nikisambaratisha kila falme zote na kila tawala katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, ukijidhihirisha kwa ukuu wako mfalme, ukionyesha Bwana nguvu zako ndani mwetu, ukionyesha nguvu zako Bwana hata juu ya wachawi Baba, wakijua kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Napotajia jina lako Bwana Yesu, na kila falme zote za kilusifa, falme zote za kibahari, falme zote za kimapepo Baba, zianze kutetemeshwa, zianze mfalme kuungua na kuteketezwa kwa jina la Yesu Kristo na damu yako. E Bwana, kila vizuizi vyote ambavyo Bwana vimekaa ndani ya maisha ya wana wako E Bwana, naomba nguvu zako mfalme masaa haya. Wengi Bwana wamefungwa Bwana nira. E Yesu wangu mwenye uwezo, naomba mfalme wafungulie leo hii Baba. Maandiko yaniambia kwamba Bwana, tazama leo hii nawafungulia minyororo yote, kama mtaona nimekuwa na Biblia basi twendeni Baba, lakini kama wasema kwamba mtaka kama hapa vyote Bwana ni vizuri machoni penu, mtakavyoona basi fanyeni. Baba, leo hii tumefunguliwa minyororo Yesu. Natamani kwamba Bwana Yesu tunani Baba ile Baba, tukatembee naye mfalme amani. Yesu, umetufungulia minyororo, fungulia kila mmoja Jehova Bwana ambaye angali katika minyororo ya mawazo, yeyote ambaye Bwana angali katika minyororo ya magonjwa, yeyote anayepitia mfalme misongo ya mawazo kila wakati, ametafuta Bwana jawabu hajalipata Baba, ametafuta Yesu Bwana wa kumsaidia hajaona, ametafuta kimbilio na ngome hajaiona, ametafuta mahali pa kuweka Bwana hata kichwa chake mfalme apate kupumzika Baba, hajapata hata mahali pa Bwana kupata hata lepe la usingizi Baba. Ni mawazo mengi kila wakati Baba, mawazo mfalme ndani ya wazazi Jehova, ni kwa ajili ya watoto wao Jehova mwenye uwezo, mawazo ya watoto mfalme wa amani ni kwa ajili ya wazazi wao Jehova, mawazo ya wengi mfalme wa amani ni kwa ajili ya jirani zao Jehova, mawazo ya wengi mfalme wa amani ni kwa ajili ya kukosa hata amani Jehova. Mahali popote wanapoenda Yesu hawajapata neema mfalme, mahali popote Bwana wameishi hawajapata chochote Bwana cha kuwaridhisha ndani ya mioyo yao Baba. Leo hii wanatamani mfalme uachilie neema ndani yao, e mfalme mwenye uwezo Baba, waone chochote cha kuridhisha Bwana. Naomba mfalme, asante Bwana Yesu, ni kwa ajili Bwana ya wote Bwana waliofungwa Bwana wa mateka wa kiroho, ambao Bwana roho zao zimetekwa nyara na shetani Baba. Wengi mfalme wamenyang'anywa Bwana nguvu zao, e mfalme, hata za maombi wamenyang'anywa Bwana nguvu zao za kuweza e mfalme kusali mbele zako. Wanapoanza maombi Jehova, inafika wakati Baba wanachoka, ile roho ya udhaifu, ule pepo wa udhaifu anainuka ndani mwao. Yesu mwenye uwezo, ule pepo wa udhaifu uliyemkemea ndani yule mwanamke Baba katika hekalu ya masaa haya, anainua udhaifu ya maombi, ule pepo wa udhaifu ndani ya sala, pepo wa udhaifu ndani ya kifamilia, pepo wa udhaifu ndani ya maisha wengi, pepo wa udhaifu aletaye mawazo maovu, aletaye kuchoka, aletaye kuona kushindwa, huyo pepo wa udhaifu masaa haya Baba, natamka mbingu iachilie kila silaha zote, iharibu kila madhabahu.
za kimapepo yote kiudhaifu ndani mwao, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, niseme nini mfalme masaa haya Yesu? Nalitajia jina lako mwenye uwezo ni wewe Shama. Unapoamrisha mfalme roho wako kutembea, unapoamrisha roho wako kushuka kwetu, unapoamrisha malaika Mikaeli masaa haya, ni kwa ajili ya kupigana vita vyote masaa haya usiku huu Bwana, kila tawala ambazo zaweza inuka Jehova kinyume chetu, kila ufalme wote Bwana wa kimapepo, utawala wote wakuu wa giza wa anga, Baba, masaa haya mfalme, moto wako napotamka moto wako ushuke kwao katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Kila anga zote mfalme za kung'ang'ana na maombi yetu, kila anga zote za kung'ang'ana Bwana sala za wana wako, masala zote Bwana unazoomba mfalme zafika katika anga na kunaswa. Kila maroho zote za utawala maisha yao mfalme katika anga, natamka moto wa Roho Mtakatifu, natamka kibali chako Baba, natamka nguvu zako Shama, na silaha za mbinguni zipige kila utawala wote wa angani, kila utawala wote wakamata maisha yao, kila utawala wote wa kuleta udhaifu, utawala wa kunyang'anya baraka, utawala wa kunyang'anya uhai, mapepo yote yaliyoinuliwa ni kwa ajili ya kuchunguza wana wako hata usiku huu wa manane Baba, kila roho zote mfalme za kuwatawala Baba yangu pasipo kuelewa kwao, kwa kuinua ndoto mbovu ndani mwao. Wengine wanaota masaa haya wakiweza kupeperushwa Baba, wengine wanaota masaa haya wakitumbukizwa mashimoni, wengine wanaomba masaa haya wakifukuzwa Baba, wengine wanaomba masaa haya wakiwa wameolewa na kimapepo. Hizo maroho zote katika jina la Yesu Kristo, kila utawala wote wa angani, utawala wote wa kimapepo, utawala wote wa kimajini unaong'ang'ana maisha yao, kuanzia masaa haya natuma roho wako kwa moto wako Jehova kubomoa kila falme, kubomoa kila anga zote masaa haya. Maandiko yaniambia kwamba tuvaeni silaha zote za vita, maana vita vyetu si vya damu na nyama, bali tupigana maroho, tupigana katika roho, tupigana ufalme wa anga, tupigana ufalme wote wa giza. Yesu, kila ufalme wote masaa ya Jehova wetu, unapojivika ndani mwetu, ukitupa neema na nguvu Yesu, na ishara zako zianze kuandamana, mioto ikianza kuwaka kwa kila falme zote, mapepo yakianza kunungunika, yakianza kuteketea, yanayoinua udhaifu ndani mwao, inuayo ulevi ndani mwao, hata masaa ya Yesu. Wengine mfalme wanapitia mateso, hata masaa ya Yesu. Wengine hawaelewani Baba, ni roho za talaka zinainuliwa mfalme kwao, kila saa ni ugomvi katika familia zao. Kuanzia sasa Baba yangu, achilia nguvu zako, achilia moto wako, achilia neema Jehova katika familia zao, katika nyumba zao, katika ndoa zao. Yesu, naomba kibali mfalme kwa kila mmoja aminie mfalme kwamba aweza pokea kibali, aweza pokea nguvu. Na Baba yangu ukaingia ndani mwake, ukajivika ndani mwake Shama, ukiweza kumtawala Baba na kumtetea mfalme Bwana katika kila unyonge wote na kila udhaifu wote ule hata wa kiroho ambao Baba hawawezi. Yesu, jionyeshe katika maisha yao Baba, wakaone uwepo wako ukiwa nao Jehova Jire, wanaotaka mfalme amani katika mioyo yao, mfalme wa majeshi. Mimine amani yako masaa ya Shama, mimina nguvu zako za ajabu mfalme. Nawe Yesu kizidi Baba kujazika ndani mwangu, Yesu kijidhihirisha Bwana kwa uwezo wako, e mfalme, ukiachilia neema na kibali chako katika maisha ya wengi Yesu mwenye uwezo, hata katika taifa hili la Kenya Jehova, mahali popote walipo na waamini Jehova, masaa haya pamoja nami mfalme Yesu, watembelee Yesu mwenye uwezo wote wenye udhaifu wasioelewa Bwana faida za maombi Jehova, walionyang'anywa network zote za kimaombi Shama, naomba Yesu wape nguvu tena Baba yangu, wajaze tena mfalme Yesu, walioinuka mfalme Baba katika imani tena wakaangushwa, Yesu akarejeshwa nyuma. Hizo roho zote za kung'ang'ana nao Jehova, roho za kutia upofu, upofu wa kiroho, upofu wa maombi, katika jina la Yesu, kila roho yote, kila mbegu yote, kila pando lote Baba lililokuwa la kwako Shama, masaa ya mfalme, amrisha mbingu ipige hizo maroho, izing'oe ndani mwao wote waaminio Yesu, masaa haya wapokee neema Baba, wapokee kibali, wapokee uwezo, wapokee kuinuliwa. Wengine Yesu Baba, magonjwa ya kila aina yamewanasa mfalme, wamekosa tiba. E mfalme wa majeshi, wamezunguka mahospitalini, daktari wametoa taarifa zao za kuwavunja moyo Baba, kwamba magonjwa haya yakapona. Maandiko yaniambia kwamba unaweza ukaponya Baba magonjwa yote. E mfalme wa amani.
Ukasema kwamba Jehova unaenda kumtuma malaika mbele yao Yesu watangulie, aweze kuwaongoza kuwapeleka mahali ambapo mwatengenezea. Ni sauti ya Bwana ya malaika anapokuzungumza. Yesu awe radhi Baba kusikia sauti ya malaika wako atakachokinena mfalme, na maana Roho Mungu utakaa ndani mwake. E mfalme wetu, wakanda ni malaika wako Jehova, masaa haya wanaposhuka Bwana na kuchukua habari zetu, wanaposhuka sasa na kunakiri habari zetu Jehova, na kuleta uponyaji na kuleta Yesu kutuzingira, kutuwekea ulinzi juu ya kila falme, juu ya kila ngome. Masaa haya Yesu umetuma malaika sasa kutuelekeza Baba katika maombi haya, umetuma malaika wako Yesu kutangulia Baba katika sala hizi, umetuma malaika wako kutuwekea ulinzi usiku huu Baba, uliojaa giza, uliojaa visanga, uliojaa uchawi, uliojaa visanga. Baba yangu mwenye uwezo, achilia moto wako juu ya kila utawala, juu ya kila falme. Natamka moto, natamka uharibifu katika kila anga, katika kila roho zote za kutawala imani za wana wako, kila roho zote za kuinua udhaifu ndani mwao. Jehova mwenye uwezo ni wewe Baba, ukikomboa kila familia mahali popote ilipo, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo, kila utawala wote wa kifamilia Yesu, utawala wa kidamu unaoinuka ndani mwao Yesu, roho na mizimu yote Bwana, kila misimu katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo, kila anga zote mfalme, inuko yote ya watu waliokufa wanaoinuka Yesu ndani ya miili ya watu walio hai, katika jina la Yesu Kristo, kila mwili wote upigwe mfalme masaa haya, na damu yako ingie ndani ya mwili Jehova, kupiga kila roho yote isiyokuwa yako ndani mwao Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila utawala wote Bwana, kila sura zote za watu waliokufa zinazojivika ndani ya watu walio hai na kuanza kutawala, hizo maroho zote, hizo maroho zote za watu waliokufa dhambini, za watu waliokufa Yesu, zinazonunuliwa na wachawi na waganga, wengine inainuka Baba kivyake. Kila utawala wote umetupa uwezo Jehova wa kung'oa Bwana Yesu, kuteketeza kila maroho e Mfalme, ili kuweze kupanda tena roho wako mpya na kupanda madhabahu yako Yesu, na kujenga mahali pale popote palipoharibika Yesu. Tunajenga sasa Bwana madhabahu yako Baba, najenga sasa Baba ufalme wako sasa, najenga mfalme wa amani, utawala wako Baba katika kila mmoja, katika kila moyo, katika kila imani Yesu, wajue kwamba niwe uwezaye kuokoa Jehova kutokana na kila nguvu zote ambazo hawezani nazo. Baba yetu, wewe ndio nguvu zetu, mfalme wa amani. Nasema kwamba Bwana uko mahali pale ni kwa ajili yetu. E mfalme, naomba masaa ya Bwana, fedhehesha kila maadui zetu Jehova, fedhehesha kila maroho zote Bwana, fedhehesha kila mapepo yote, yafedheheshwe sasa Baba kwa uwezo wako na damu yako na kwa nguvu zako Bwana Yesu. Fedhehesha kila roho zote, ziname Jehova, ziwe chini ya miguu yetu, tuzikanyage Baba. Nasema kwamba kaa hapa hadi wakati ambapo nitafanya adui zako wote kuwa chini ya miguu yako Yesu. Tumekaa hapa katika imani hii Yesu, katika maombi hayo Baba, hadi wakati ambapo umeanza kufanya kila maroho zote kuwa chini yetu, kila adui wote kuwa chini yetu, kila uchawi na kila utawala, nguvu zote na visanga vyote vya kuzimu Baba, natamka moto juu ya vyako vyote katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, kila ndumba zote, kila mairizi yote Baba, kila roho zote Bwana za kurushwa angani, za kuenda kufanya uchunguzi wa maisha yetu, zinazokaa ndani ya paa za nyumba za wana wako, zingine zinakaa ndani ya vitanda vyao wanapolala usiku Baba, zinaanza kuinua ndoto za kuzimu, ndoto mbovu za kuwachanganya, ndoto za kuleta uoga ndani mwao. Hizo maroho zote ziingiao ndani ya vitanda vyote, ikawa ndani ya mapaa zao, ndani ya nyumba zao, hizo maroho Baba zipate kuondolewa kwa nguvu zako Shama, zipigwe zote masaa haya, zibomolewe Jehova, ni kwa moto wako, zibomolewe sasa, ni kwa silaha zako, zibomolewe sasa, ni kwa uwezo wako. Kila roho yote inayojificha ndani mwao, kila roho yote ya kuinua udhaifu, kila roho zote, roho za kuinua magonjwa ndani mwao, magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya vifuani Baba, magonjwa yote Bwana ya mavimbe, katika jina la Yesu Kristo, ile mapepo za udhaifu za kuleta kupindana Yesu, masaa haya zianze kubomolewa, masaa haya Yesu, zing'olewe zote, zing'olewe zote katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, umtawala wa anga zote na kila nguvu, mapepo yaanze Bwana kutetemeka, Maroho zote zianze kuharibiwa. Kila utawala wote wa kuzimu, natamka moto wako Yesu katika jina la Yesu. Shetani anaposhindwa na nguvu zao Baba, ni kwa damu yako, ni kwa uwezo wako. Kila utawala wote unapolemewa sasa na damu yako Yesu, unapolemewa Baba na nguvu zako. Maandiko yaniambia kwamba Bwana umetupa uwezo mfalme wa kukemea nguvu zote za kuzimu. Twakemea kila tawala zote Baba, kila roho zote za uchawi zinazopewa nguvu na kuzimu, kila roho zote mfalme za kuinua udhaifu wa kila aina, za kuinua uoga wa kila aina. Maandiko yaniambia kwamba Baba, roho za shetani ndizo zenye uoga, za kuinua uoga Baba, hata wa maombi ndani ya wana wako. Hizo tawala sasa zote zishushwe, zibomolewe katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, shusha neema yako mfalme toka juu mbinguni kishuke kwetu Baba. Ulinzi wako mfalme uwe kwetu Bwana. Umetupa uwezo na mamlaka Jehova kwa watumishi wako Yesu, kuharibu kila falme zote Jehova. Baba, wewe ndio silaha yetu na nguvu zetu ni wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe mwenye uwezo. Hakuna utawala utakaosimama kinyume chetu Baba. Hakuna anga yoyote itakubishana nasi. E mfalme Bwana, umetupa neema ya kumiliki Jehova, ukasema kwamba mahali popote miguu yetu itakapokanyaga Baba yetu tutapata kumiliki jamaa. Tunamiliki Bwana katika roho, tunamiliki katika mwili Jehova. Tunaingia katika falme zote tunapokanyaga katika miguu ya kiroho. Tunamiliki kuanzia sasa kila utawala. Tunamiliki Bwana vyote. Ukamwachia Petro funguo za mamlaka, kwamba lolote alifungalo hapa chini ya jua na mbinguni lafungwa, yeyote alifungualo mahali hapa Yesu mbinguni lifunguliwe. Baba, nafunga kila uchawi, nafunga kila maroho za kuinua magonjwa, maroho za kuinua vita, maroho za kuinua kutoomba, maroho za kung'ang'ana Injili, nazifunga zote masaa haya katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Ee Bwana wangu, tutafungua Bwana njia za baraka, twafungua Yesu maombi ya ajabu, twafungua moto wako masaa haya kuchoma na kuelekeza Bwana kila madhabahu yote yaliyotengenezwa baharini au hata milimani Baba, yaliyotengenezwa angani hata kwenye udongo, kila madhabahu yote ya kuichawi, madhabahu yote ya kimapepo, tawala zote za kifalme za kigiza, roho za Illuminati na devil worshiper, katika jina la Yesu Kristo, kila roho zote sasa, kila majenti wote wa kuzimu washike moto Baba, washike moto wako kwa damu ya Yesu na radi ya damu yako, ipigizo maroho, ipigizo madhabahu sasa, iachilie afya za wana wako, iachilie familia zao, roho za talaka, roho za kuwa watu katika ndoto, hizo maroho zote zianze kuharibiwa sasa katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, tawala kila sehemu Jehova. Sijaona Mungu mwingine kama wewe Shama. Mwenye enzi na nguvu zote ni zako Jehova. Tawala, tenda kote mfalme, ukidhihirisha kwa nguvu zako Baba, jikweze kwa uwezo wako mfalme. Baba, ujulikane unaishi Jehova. Mtumishi wako Bwana Elia akalia kwamba amejenga madhabahu Bwana. Baba yangu, jionyeshe kwamba unaishi ndani mwetu Jehova mwenye uwezo mfalme. Maandiko yaniambia kwamba Baba ukaruhusu moto wako mfalme kushuka toka mbinguni, ukalamba ile sadaka Jehova, ukalamba kila chochote Bwana kile madhabahu Yesu, ikaonekana kwamba upo Yesu. Kila madhabahu yote inayo Yesu bishara nasi Baba, kila madhabahu yote mfalme iliyowekwa sadaka za maisha yetu, madhabahu iliyokaliwa na picha za wana wako, madhabahu iliyochukua majina yao, madhabahu inayojua siri zao, kuanzia sasa ishike moto Baba. Natamka moto wako, natamka moto wako Yesu kwa kila madhabahu yote yaliyonasa picha zao, yaliyonasa vivuli vyao, yaliyonasa sehemu za mili yao, yaliyonasa hata nywele Baba, hata kama ni makucha Yesu, sehemu ya nguo zao, e mfalme, kuanzia sasa kila miungu yote inayotawala maisha yao ishike moto katika masaa ya Bwana. Usiku wa manane tunapong'oa kila pando, kila lililopandwa na muovu, kila pando lolote lililopandwa na ibilisi ling'olewe lote, ling'olewe sasa, ling'olewe Baba kwa nguvu zako. Nang'oa Yesu kila uchawi, nang'oa Yesu kila talaka, nang'oa Baba yangu kila maroho zote za kimagonjwa Yesu, za kuna udhaifu ndani mwa wana wako katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo.
Baba, unatawala kote mfalme, haujawahi shindwa. Wewe ndiyo nguvu kwa wanyonge wote, Bwana Mungu wetu. Wewe ndio uwezo wa kila mmoja Bwana. Utawala wote mfalme haufiki utawala wako. Yesu, unaposhuka kila nguvu zote zinainama. Wasema kwamba Bwana, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba wewe ndio Bwana Yesu. E mfalme, kila goti lipigwe sasa, kila utawala wote uiname katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Tawala zote za kuzimu ziname machoni pako masaa ya Yesu. Baba yangu, zikitoa amri sasa, zikisalimu amri sasa, ziname mbele zako, ziname mbele zako katika jina lako Bwana Yesu, na damu yako izipige zote, kuziangamiza mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Kila udhaifu wote mfalme unaokamata maisha ya wapendwa wote Baba, udhaifu ndani ya makanisa yote, udhaifu ndani ya nchi yetu, udhaifu ndani ya familia zetu, unaotesa maisha yetu, unaotesa amani yetu, unaonyang'anya watu upendo, unaonyang'anya watu maombi, kuanzia sasa mfalme, natangaza nguvu zako kwa kila sehemu yote Baba, natangaza nguvu zako kukaa na kila mmoja Yesu, na Roho Mtakatifu ambayo tayari mahali hapa yupo. Yesu asambaye kote Baba, asambaye kote, akibomoa na kuwateketeza kila misingi yote, kila kuta zote za kuzimu zibomolewe sasa kwa Roho wako Jehova, anaposambaa kote kupitia ardhi hii Baba, anaposambaa kote ndani ya hewa Baba, kote anaposambaa kote, e mfalme atembee katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, sema tumaini Bwana masaa haya, tukushukuru mfalme ni kwa ajili ya maisha wengi Jehova, tunapozama ndani ya vita vya kiroho kuanzia sasa, naamrisha nguvu zako zizidi Jehova, neema yako mfalme izidi zaidi Baba. Jaa ndani mwangu sasa, jaa ndani mwangu mfalme, jaa ndani mwa sauti hii, jaa ndani mwangu sasa, napoenda kuachilia kila utawala wote, napoenda kuachilia nguvu zako juu yake kuanzia masaa haya, kila utawala wote wa kimapepo, maroho zote na visanga vya kuzimu, mapepo yote ya kiusherati na ya usinzi yote yanayoinuliwa ndani ya wana wako mfalme usiku na mchana, roho zote za kuzimu, tawala zote za kimapepo, roho za mizozo mfalme, za kuinua katika mafamilia Bwana, kuanzia sasa hizo mapepo za kuinua udhaifu ndani mwa wana wako, kuanzia sasa mfalme zibomolewe katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Baba, achilia mfalme, kusanya kila roho zote ambazo si za kwako, roho zote zikusanyike sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kuinua magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya tumboni Baba, blood pressure mfalme, magonjwa mengine yanayotesa wana wako zikusanywe sasa. Roho zote za kuinua Bwana ndoto za kumwana nyoka, hizo roho za kichawi na kishetani, kusanya sasa zote katika jina la Yesu Kristo. E mfalme, kila roho zote za kuinua Yesu kutosali katika makanisa yako Bwana, udhaifu na vita vya madhabahu ya kikanisa, Yesu kusanya zote, kila utawala wote unaotawala ibada za wana wako na kuinua Yesu kutoendelea katika makanisa yao Baba, zote kusanya sasa Baba, watumishi wako wote wanaopigwa vita vya kiroho, hizo vita vikusanywe vyote, kila visanga vyote Bwana kinyume chao vikusanyike, kila maroho zote sasa zikusanyike, udhaifu wa kila aina ukusanyike, mapepo yote Bwana kusanya sasa, ni kwa roho wako, kusanya kila roho inayopambana wana wako, kusanya kila roho inayoinua udhaifu ndani mwao, kusanya kila roho ya kuinua magonjwa ndani mwao, kusanya kila roho ya kuinua roho za kujitia vitanzi, hizo roho za mauti zote za kuinua mauti Bwana ya ajali, mauti Yesu ya kujinyonga, mauti yote ya aina aina, yote ya kuungua na kichwa na watu kufariki bila ghafla, hizo maroho zote kusanya kuanzia sasa Baba yangu, kusanya zote Bwana Yesu, kila roho yoyote isiyokuwa ya kwako iliyopandwa kinyume na mapenzi yako ndani ya miili ya wana wako, ndani ya maisha yao, ndani ya biashara zao, ndani ya mfalme ya familia zao, kusanya, kusanya hizo roho zote, na roho za kupingana Bwana na kazi yako Baba. Wengine ukawapa mwito Bwana, kuna maroho za kupingana mwito wao, hizo maroho zote kusanya kuanzia masaa ya Bwana Yesu, kusanya zote Bwana wangu, achilia nguvu zako masaa haya, misako Yote kila sehemu, sakanya kote hata baharini, sakanya mahali popote walipofungiwa. Wengine wanaishi Bwana, lakini afya zao zimefungwa baharini. Kusanya, kusanya hizo maroho, kila picha zote ambazo mfalme zimenyakuliwa na nguvu za kuzimu Yesu, zote kusanya sasa, kila utawala wote na kila falme kinyume chao Yesu, kusanya, kusanya kwa roho wako unapoachilia nguvu zako e mfalme za ajabu Bwana, kusanya, kusanya, kusanya Bwana Yesu, kusanya kila utawala wote mfalme, kusanya kila mapepo yote yanayosumbua maisha yao usiku na mchana, anzia masaa haya yote, kusanya, kusanya, kusanya utawala wote Bwana, kila laana zote ambazo Bwana amelaaniwa Bwana watu wa dunia hii Baba, waliolaaniwa hata na wachawi Yesu, kusanya, kusanya, kusanya zote hizo laana mfalme za usiku na mchana za kutawala maisha ya wateule wako, kusanya, kusanya, kusanya udhaifu wote wa kimasikini, maradhi zote za kuinua masikini ndani mwao Yesu, kusanya, kusanya hizo maroho zote wa masikini kuanzia sasa, kila utawala wote wa kuzimu unaotawala maisha yao Bwana, kusanya, kusanya kuanzia sasa, kila roho zote mfalme za kuinua Yesu Bwana kutoelewana hata katika maabudu yao Yesu, kusanya, kusanya hizo roho kuanzia sasa mfalme, kila tawala zote Baba, naomba kusanya kwa roho wako Bwana Yesu, kusanya, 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 piga msako wako Bwana hata ndani ya nyumba zao, roho yoyote isiyokuwa ya kwako Yesu, kusanya, kusanya, kusanya kila pando lote mfalme la kuzimu, pando lote la shirikina ndani mwao, kusanya, kusanya, kusanya kila miungu yote ya mfano ya nyoka, miungu ya mfano Bwana wa panya, mfano wa popo, miungu yote mfano ya burukenge Baba, kusanya, kusanya, kusanya watu kiuka Bwana usiku, vitu visivyoeleweka, kusanya, kusanya, kusanya mapepo yote yanayojibadilisha usiku na kwa vitu vingine na kuanza kuenda maisha ya wateule wako, hizo maroho zote kusanya, kusanya roho za uoga zote za kuna baridi Bwana katika maisha ya wana wako, kusanya, kusanya, kusanya Bwana Yesu, ila roho zote mfalme za kuinua Yesu dhaifu la uoga Baba, kusanya hizo roho zote katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo Bwana, kwa uwezo wako kusanya, kusanya unapopiga msako wa kiroho kila sehemu katika familia zetu Jehova, msako wa kiroho kila sehemu ndani ya huduma zote, msako wa kiroho kila sehemu, kusanya kila maroho zote, kusanya kila nguvu za utawala unaotawala kanisa lako, unaotawala wana wako katika njia iliyo mbovu, kusanya, kusanya, kusanya udhaifu wote mfalme na utawala wote, kila roho zote na kila udhaifu wa kimapepo, kusanya, kusanya, kusanya wote unainua Yesu roho zisizoeleweka, wengine Bwana kutembea katika njia ambazo hazieleweki, kusanya, kusanya, kusanya kila matawala zote mfalme za kukontrol maisha ya watu, roho za vichaa zote, kusanya, kusanya, kusanya utawala unaoinua Yesu magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya tumboni Bwana inayosumbua wanawake, inayosumbua Bwana hata uzazi, kusanya, kusanya, kusanya kila kansa zote katika uzazi mwao Yesu, kusanya, kusanya maroho zote za ulcer na kusumbua tumbo zao, kusanya, kusanya, kusanya blood pressure zote katika mili yao, kusanya hizo maroho, roho zote za kuinua kisukari ndani mwao, hizo magonjwa zote kusanya kwa nguvu zako, kila roho yote mfalme iliyopandwa ndani mwao Yesu, magonjwa ya figo, magonjwa Bwana hata maini, kusanya, kusanya, kusanya Bwana Yesu kwa nguvu zako za ajabu, kusanya kila utawala, kusanya kila mapepo yote, kila aina udhaifu wote, kusanya, kusanya maroho za kuleta Baba kumwana vifua Bwana vichwa, kusanya, kusanya, kusanya kila maroho zote, kila sumu zote za kuzimu, kusanya, kusanya, kusanya mapepo ya kujifanya nyoka Bwana kwa wana wako usiku katika ndoto, kusanya, kusanya hizo roho katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Zika zote ndani ya damu yako Bwana Yesu zikachomeke. E Bwana pekee umtawala juu ya vyote, haujawahi shindwa Bwana wetu. Baba, umetawala kote mfalme, umetawala mbinguni, umetawala angani, umetawala Bwana chini ya jua, umetawala ardhini na majini kote, hata milimani. Bwana wangu, umeachilia mfalme upako wako wa kipekee. Yesu, wana wako mfalme wote wamekombolewa. Bwana Yesu, waliokuwa wameteswa na magonjwa mfalme wamepona. Yesu, waliosukumiwa Yesu maroho za kuwachanganya Yesu zimewaachilia. Amani kwa Yesu ipatikane. Baba, wote waliokuwa wamesukumiwa roho za udhaifu na ugonjwa mfalme wetu umewachiliwa huru.
Yesu umetawala maisha yetu. E Bwana wetu mwenye uwezo wote, e Mfalme, kila falme zote zimeinama, zote mfalme zimeshindwa, kila utawala mfalme umeshindwa. Bwana Yesu, jitwalie jina tukufu ndani mwetu mfalme, ukapandika ukaongezeke, ongezeka ndani ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya Roho wako. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya malaika wateule ambao Bwana wako mahali hapa pamoja nami Bwana, nasi wote wanaomba masaa haya. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya uponyaji. Roho zote mfalme za kuwatesa na magonjwa zimeshindwa zote. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya kushinda kila utawala. Mapepo yote mfalme ilikuwa imeinama chini yako Bwana, na damu yako ilikuwa Bwana imeleta ukombozi. Asante Bwana Yesu mwenye uwezo wote. Bwana umepiga kila roho zote zimekufa Bwana, zimeinama machoni pako, zimefanyika Bwana makapi miguuni mpako Yesu, na mbele zetu mfalme umejitwalia jina Bwana. Asante Bwana Yesu ni kwa ile kwenye madhabahu yako ndani mwetu. E mfalme, umepanda madhabahu mapya ya uponyaji, madhabahu ya uzima, madhabahu ya baraka. Laana zote zikiwa zimeondolewa Yesu, udhaifu wote ukiwa umeondolewa Bwana Yesu. Asante Bwana, niseme nini mfalme? Nakushukuru Jehova mwenye uwezo na kuinua mfalme wetu. Pokea sifa, pokea utukufu wote Bwana wetu, kazidishe neema yako ndani ya wote mfalme wanaokuhitaji Yesu. Baba, ukazidi kuonekana mfalme, ukazidi Bwana kujaa ndani yetu, ukazidi kujaa ndani ya madhabahu yako mfalme, na watumishi wako Bwana wote nawaombea masaa ya Yesu, wateule wako tunawaombea Yesu, wape nguvu zaidi. Ni kwa ajili Bwana ya kushinda vita vyote vya kiroho Bwana, ni kwa ajili ya kuombea Bwana wote walio wa kwako Yesu, wote wakombolewe na wote wapone. Baba, jaza nguvu zako kwa madhabahu yetu e Bwana mwenye uwezo, mfalme wa amani Yesu, ukizidisha neema ya uponyaji, unapozidisha neema Bwana ya utawala wako Yesu, ukileta mfalme uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wale wote wanaotamani ndoa mfalme wapatie, wanaotamani Yesu Bwana ukapate kuwainua toka chini mavumbini katika familia zao wote mfalme, hata waliokuwa wamekataliwa Jehova mwenye uwezo. Baba yangu anakutamani masaa haya mfalme wa amani, naomba Yesu shusha neema na kibali chako kila mmoja. Baba yangu wote kuinua mfalme na kuwatawala Bwana Yesu, wanaohitaji Bwana machozi yote wanaoyalia mfalme usiku na mchana. Bwana Yesu, tazama machozi ya wateule wako mfalme, ambao Bwana Yesu amelemewa mfalme na maisha haya, ambao Bwana Yesu amelemewa Yesu na mateso ya dunia hii. Bwana Yesu mfalme, wanaokuwa wamefika kikomo. E Bwana Yesu, achilia neema yako Bwana Yesu, achilia utawala wako e mfalme, kuwazidishia neema Bwana Yesu, watende wema Bwana yangu, wainue mfalme. Baba, tazama wale wote ambao mfalme saa haya wamekosa mahali pa kutoa Bwana hata akili zao, wamekosa mahali Bwana za kunyenyekea mfalme, hata kupata utulivu katika mawazo, utulivu katika familia. Baba, wanakuhitaji wote Bwana Yesu. E mfalme, wasaidie masaa haya Yesu, wainue Bwana wangu Bwana, watende wema mfalme, wanaolia mfalme ni kwa ajili ya mateso dunia hii Yesu, wasaidie Baba, kuwa msaada kwao, kuwa kimbilio la wana wako mfalme. Bwana wote Bwana wasaidie wote mfalme, wainue wote mfalme, wape neema katika jina lako Bwana Yesu. Tazama wale wote mfalme wa majeshi masaa haya wanaopitia mateso mfalme na vilio ya hapa na pale Bwana, kwa ajili ya mateso ya kifamilia, mateso mfalme Bwana hata na majirani hao, mateso Bwana, wateso wao wanawatesa Bwana katika roho. Wengine Yesu tazama Bwana amerogwa mfalme, wameondoka katika nguvu za wachawi kufungwa biashara zao, wanapojaribu Bwana hawaoni faida yoyote Baba, kila masaa Bwana wanaona Bwana tu kulemewa, Bwana tu biashara zao zikianguka mfalme, zikididimia Yesu, hawaoni faida yoyote katika maisha. Wengine Bwana elimu zao zimenaswa mfalme, wanapangana na masomo Bwana hawaoni faida yoyote Bwana Yesu, wote nakuitazama masaa haya Bwana, kila ufalme wote uliowatawala Baba, ukapate Bwana kuteremshwa na kushushwa. Achilia neema yako na nguvu zako Bwana Yesu. Bwana, wote wakiokolewa kwa damu yako, wote mfalme akifunguliwa kwa uhuru wako Bwana Yesu, kwa roho wako akiweka huru sasa katika jina lako Bwana Yesu. Kila roho zote mfalme za kunasa maisha yao mfalme, zinapoachiliwa masaa haya Bwana, na kuteketeza kila falme zote za kupingana nao Jehova Bwana Yesu. Wengine mfalme wanatamani Bwana Yesu kwamba Bwana wakaone faida yako, wakaone Yesu Bwana utamu wako Baba. Namba Yesu jidhihirishe ndani mwao, jidhihirishe katika imani zao Bwana Yesu, wakuone Baba, usifiche uso wako mfalme, kuolewa kwako Bwana Yesu wakuone mfalme. Jifichua Bwana kwa yote aliye na imani ndani mwako Bwana, anayetamani mfalme kama ukamuone Jehova. Asante Bwana Yesu, nabadilisha majina Bwana wanapokuja kwako mfalme, na waone Bwana mabadiliko unapobadilisha majina yao. Asante Bwana Yesu mwenye nguvu zote, sijaona mwenye utawala kama wako, sijaona mwenye uwezo kama wako Baba. Achilia neema yako mfalme Rabii, unapotenda yaliyo ya ajabu Bwana, unapoachilia nguvu zako mfalme katikati mmoja wenye uwezo, unapoachilia neema yako mfalme na kibali chako za kipekee, neema yako mfalme ikitawala, nguvu zako mfalme zikitawala, achilia uwezo wako mfalme.
Utawala wote mfalme unapoteremshwa wote, kila nguvu zote za kuwanasa, roho za kuinua uziwi ndani mwao, uziwi wa kiroho mfalme Bwana, kuanzia sasa hizo roho zote zianze kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Roho za utasa mfalme, wengine Bwana wanashika Bwana mimba zao Bwana zinatoka tu, mfalme wa amani Bwana, wamekosa hata kuzaa Baba, wengine hawaelewi Jehova, hata watoto wao mbele kwa miezi 9 Baba, wanapoenda kujifungua na kufa tu. Hizo roho mfalme Bwana zianze kung'olewa zote, roho za kunyang'anya uhai hata ndani ya tumbo Jehova, hizo mapepo zote zianze kubomolewa katika damu yako na jina lako Bwana Yesu. Bwana wote wanakutamani mfalme, hata uwape uzao Jehova, wanakuhitaji masaa haya Yesu, achilia uzazi, uchalie ndani mwao Baba, osha tumbo zao tena Baba, zigange tena Baba, zitengeneze upya mfalme Baba, washike mimba mfalme, wazae Bwana, washuhudie Bwana matendo yako mfalme. Kila roho yote ya utasa ndani mwao mfalme ivamiwe sasa na roho wako mfalme, unapoachilia neema yako mfalme na nguvu zako zitembee ndani mwao mfalme, zileta uponyaji. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya neema hii Bwana, wote watende wema mfalme wa amani, wote waokolewe Yesu ni kwa damu yako. Achilia neema yako mfalme kutawala. Nakushukuru Bwana Yesu ni kwa ajili ya taifa la Kenya. Yesu uzidi kulitetea mfalme, kila roho zote mfalme zilimeti Bwana zimelemewa kwa nguvu zako na kwa roho wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa yote umeyatenda kwa upendo wako Baba, nasema ni asante ni kwa ajili ya uzima na uhai, na kwa wote ambao wamekombolewa masaa haya Bwana, wote ambao wamefunguliwa sasa, roho zetu zimefunguliwa zimepona. Asante Bwana Yesu ni kwa ukombozi wa kifamilia. Asante Bwana Yesu ni kwa ukombozi Bwana wa kimiji yetu yote imekombolewa, na Bwana taifa nzima, lakini hata mataifa ya nje Bwana yanakombolewa. Asante Bwana Yesu ni kwa ile nguvu ndani ya jina lako, nguvu ndani yako ambazo Bwana sasa hivi Bwana zimejidhihirisha Bwana. Baba, nimeona mfalme nguvu za kuzimu zikiteremshwa, zote zilizokuwa angani zikishindwa, na moto wako Bwana kuwaka juu ya kila madhabahu, miungu yote ikiteketea. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya neema hii. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya utawala wako. E mfalme, zidisha neema Bwana. E mfalme, tunaposali siku zote Bwana husikia. Nakushukuru Bwana wetu. Asante Mungu kiti kwenye kiti cha enzi, utawalaye juu mbinguni hata duniani. Bwana wetu, tupe riziki ya kila siku, tubarikie mfalme kwa mkate wa kila siku, utupae Yesu neema na rehema zako. Bwana wetu, tumekukimbilia wewe, naye Bwana wetu tupokee, tufunike Bwana, tuhifadhi kila mmoja. Yesu ahifadhiwe mikononi mwako, hakuna mmoja Bwana atakayenyang'anywa mikononi mwako Bwana. Wasema kwamba kondoo wako wasikia sauti yako mfalme na wanaiti na kuifuata. Yesu, wote walio kwako hata mmoja hataweza kunyang'anywa katika mikono yako. Hakuna nguvu zote za magonjwa, mapepo yote ya kuwanyang'anya tena ndani mwako Yesu. Zote zimeshindwa na zote zimeinama, na wote mfalme wamekombolewa. Waliokuwa wagonjwa Yesu wameinuliwa tena, waliokuwa Yesu wameshusha thamani katika maisha ya mfalme, wote wameinuka tena. Bwana Yesu, ni wewe wenye utawala wote. Bwana Yesu, wewe ni mwenye uwezo na nguvu. Asante Bwana kwa huruma zako, ni kwa ajili ya maisha ya wote waliokuwa wakiteseka, ni kwa ajili ya roho chafu za kuwatawala. Asante Bwana Yesu, ni kwa ajili ya kuokoa wote wameokolewa mfalme, kwa damu yako na kwa jina lako. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Sasa Bwana tawala usiku huu. Wanapozidi Bwana kupumzika, mfalme watawale. Wanapozidi mfalme Bwana kulala, Yesu waanze kuona mabadiliko mapya. Yesu kishusha neema mpya. Wengine Yesu waone wakipona wakiinuka, wengine wao waone mfalme akibarikiwa, waone Yesu wengine wakizaa mfalme Bwana matunda katika nguvu zako na kwa jina lako Yesu. Tawaza kote Roho wako kwa kila mmoja na kwa kila boma na kwa kila nyumba na kila sehemu. Walio kazini hata masaa haya mfalme, ulinzi wako juu yao. Nyumba zote mfalme zilindwe. Hakuna Yesu roho za unyang'anyi za kuwatawala, zote mfalme zimeshindwa. Roho za wizi zimeshindwa, roho za ibilisi zimeshindwa, zote zimeinama miguuni pako. Masaa haya mfalme, kila ufalme wote umeshushwa chini ya miguu yako Bwana Yesu. Tawala kote mfalme, inuliwa E Bwana Yesu, napokuabudu siku zote, na ukazidishe neema hii, ukazidi kujaa ndani mwangu na kujaa ndani mwa wateule wako. E mfalme, ukitupa neema na siri zote za mbinguni Bwana Yesu, kineemesha mfalme wako E mfalme ndani mwetu Baba, ukijidhihirisha Bwana katika imani hadi imani, katika nguvu zako na katika utakatifu wako Bwana, tunapokaa ndani mwako nawe kaa ndani mwetu Yesu, tupe neema mfalme ya kuzaa matunda zaidi Bwana, wengi wakombolewe, wengi waokolewe Yesu, ulimwengu uachilie wengi mfalme waje kwako Bwana Yesu, Neema ya kazi yako, nasi mfalme tukaifanye Bwana kazi hii. E Bwana wetu, tupae nguvu na uwezo na utawala ni wewe, utupae amri ni wewe Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa mfalme majina yetu mbinguni yameandikwa na ambayo yanajulikana. Yesu, nimeomba na kazi yako imefanyika, nawe Bwana Yesu kainuliwe zaidi na zaidi. Wengi watakaposhuhudia Bwana uponyaji wao, watakasema kwamba mfalme, maombi haya yameinua Bwana kitu chema ndani mwao. Bwana Yesu, na sifa hizi zote zikurudie. Asante kwa utawala wako, asante kwa utakatifu wako. Nimeombea makanisa yote Bwana Yesu, e mfalme, wote kuwa nao, wapendwa wote Bwana nimewaombea kwa majina yao yote nawajua, wote wanaopitia madhaifu wote Bwana wanafunguliwa kwa damu yako na kwa nguvu zako na kwa Roho wako. Mahali palipo na Roho wako Bwana Yesu pana uhuru. Asante Bwana Yesu, ni kwa ajili ya uhuru ndani ya Roho wako Mtakatifu. Achilia neema hii ikizidi kusambaa kote na ukizidi kujaa ndani ya madhabahu yako, ukizidi kujaa katika nyumba hii, unapozidi kujaa katika familia hii, unapozidi kujaa ndani yangu, ukijaa katika nchi ya Kenya, jaa kila sehemu Bwana wetu na hata mataifa yote ya nje, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo. Bwana Yesu, tumekombolewa, tumefunguliwa na tumeshinda kwa nguvu zako,